Hatimaye Askofu Dr. Edward Mwaikali amekamilisha makabidhiano ya mali za Dayosisi ya Konde kwa uongozi wa Askofu Geoffrey Mwakihaba, zoezi lililoanza Juni 14 mwaka 2022. Baada ya kukamilisha zoezi hilo lililoambatana na kukabidhi magari, nyaraka mbalimbali, wachungaji na sharika, Wakili William Mashoko kwa niaba ya Askofu Dr. Edward Mwaikali amesema zoezi limekamilika.
Kwa majina anaitwa Wakili William. Kilichofanyika leo ni cha uwazi kabisa kama kilivyokuwa kimeelekezwa. Ofisi imeshakabidhiwa kama mlivyoshuhudia, makabidhiano yamekamilika. Kwa hiyo haliko mikononi tena mwa aliyekuwa Askofu Daktari Mwaikali.
Pengine mtu akitaka kujua ni makabidhiano gani yalikuwa yanafanyika hapa.
Makabidhiano ni ofisi zote pamoja na vitu vyote ambavyo vilikuwa chini ya Dayosisi ya Konde katika mamlaka yake kama ilivyokuwepo hapo awali. Lakini pia tunawakumbusha viongozi wa dayosisi iliyobaki kwamba warejee maandiko matakatifu Luka 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7, specifically ule mstari wa 4 unaeleza kwamba mchungaji mwema ni yule ambaye anaacha kondoo wake 99 nyikani na anatafuta kondoo mmoja aliyepotea. Sasa wakuu wa KKKT ama wakuu wa kanisa la Kilutheri wamefanya nini kutafuta kondoo waliopotea? Je, wamefanikiwa katika hilo au wamefeli? Hayo majibu tunawachia.
Kwa upande wake Askofu Geoffrey Mwakihaba amesema kwa sasa mgogoro umekwisha, zoezi limekamilika kwa 90%.
Leo ilikuwa ni zoezi la
Sadam, rudi nyuma kidogo.
kuendelea, ni mwendelezo wa zoezi ambalo tulianza tarehe 14 kwa ajili ya makabidhiano. Kwa hiyo leo tumeendelea na zoezi hilo, tumekabidhiwa ofisi na baadhi ya magari, vyombo vya usafiri, magari na pikipiki vipo hapa, vingine haviko hapa. Lakini tumekabidhiwa ofisi ya hazina, ofisi ya katibu mkuu, ofisi ya msaidizi wa askofu, ofisi ya askofu, yani vyote ambavyo vinapatikana kwenye ofisi hizo tumekabidhiwa, na ndio maana na magari yapo kupaki hapa. Lakini pia tumekabidhiwa na vifaa vya waskofu, ikiwa pamoja na fimbo ya waskofu, msalaba au mkufu kama huu hapa, na pete kama hii hapa, na vilikuwa kwa sababu vilikuwa kwenye pea, vilikuwa viwili viwili tumevichukua, na tunaenda kuchukua kiti sasa pale. Lakini si hivyo, ilikuwa tukitoka hapa kama zoezi tungewahi mapema, tunaenda kukabidhiwa na nyumba ambayo wanaishi. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumekabidhiwa leo. Nikasema kwa asilimia kubwa, 90% tumefika hapo mahali pazuri, lakini kuna makabidhiano yanayoendelea madogo madogo kwenye majimbo. Kwa mfano jimbo hili tayari kama mlivyoona zoezi limeendelea hapa, lakini jimbo la Mbeya Magharibi wanakwenda kukabidhiwa mali na shughuli na hazina zote za jimbo si muda mrefu. Kwa hiyo tumeanzia kwenye ngazi ya dayosisi tunashuka huko chini. Kwa sababu kuna mambo mengine kama nilivyosema tumekabidhiwa lakini havipo hapa, viko majimboni, ikiwa pamoja na mashamba ya miradi pamoja na viwanja, majengo. Lakini pia tumekabidhiwa, hili ni jambo zuri sana pia mfahamu, tumekabidhiwa sharika 97 ni za kwetu na majimbo 7. Jimbo la Kusini sharika 18, 2 za maandalizi. Jimbo la Kati sharika 14, jimbo la Tukuyu sharika 13, sharika 4 za maandalizi. Jimbo la Mwakaleli sharika 10, jimbo la Mbeya Mashariki sharika 16, sharika 2 za maandalizi. Jimbo la Mbeya Magharibi sharika 13, jimbo la Magharibi kule Misioni kule Songwe sharika 13, sharika 4 za maandalizi. Kwa hiyo hata uhuni ulikuwa unafanywa kwa kubandika au kubandua, kufuta majina ya KKKT, imefahamika leo kwamba tumesaini, tumekubaliana kwamba zile ni sharika za kwetu. Asiye kuwa na furaha kuendelea kukaa hapa, basi tunamtakia safari njema. Lakini mali na hazina za KKKT Dayosisi ya Konde zitabaki kuwa ni mali ya KKKT Dayosisi ya Konde. Lakini kama wataona pengine tulikosea, hatuwezi kufunga milango, tutawakaribisha kwa utaratibu maalum namna ya kuwapokea. Lakini kwa wakati huu naomba mjue kwamba mgogoro umekwisha.
Hakuna mgogoro tena, tumemaliza kama ambavyo amekabidhi askofu na wasaidizi wake, katibu wake. Haikuwa zoezi jepesi, lakini ndivyo ilivyo, taratibu zimelazimisha mambo yafanyike kwa namna hiyo. Wote wale ambao ama walishawishiwa kwenda kuhamia kwenye kanisa hilo tunaitwa Afrika, Kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki, Kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki, wawe wachungaji, wawe wainjilisti, wawe Wakristo, hata kama wewe ulikuwa umeshawishiwa kwenda, tunakukaribisha urudi. Ukichanganya na wachungaji wastaafu ambao wameonekana kwenye maklipu yao mengi, hawafiki hata 20. Hawafiki 20. Ila ukichanganya changanya wakutane pia wakusanya pia na wale wastaafu, basi wanakaribia 20 au 20 na kitu pamoja na Wakristo. Lakini jumla ya wachungaji waliopo ndani ya Dayosisi ya Konde tuko zaidi ya 130 na kitu na 5 na 6. Kwa hiyo hao walioko huko hata 30 hawafiki. Wakijitahidi sana ukichanganya changanya wachapie chapie na wastaafu, basi wanaweza kufika pengine hata 20. Kwanza nisaishe, sio vurugu. Haija kutokea vurugu. Ila wao baada ya kutangaza kwamba wanahama, ndio maana basi mtuachie kanisa letu. Hiyo sio vurugu, wanatunza taratibu za kanisa lao. Ni makosa kusema vurugu. Yaani wao wametangaza sisi tumehama, tunaondoka kwenye kanisa la Lutheran ya Afrika Mashariki. Sasa anayeondoka basi uachie pale, sio vurugu. Sio vurugu. Ni utaratibu mzuri sana huo, kwamba unaondoka basi waachie watu pia waabudu kwa amani, kwa utulivu.
Tunashukuru, asante.
Nao baadhi ya waumini wametoa maoni yao baada ya kukamilika zoezi hilo.
Mimi naitwa Tumtilege Kilasa, ambao ni mwana usharika wa Ruanda tulioanza katika usharika huu. Tulianza kuchimba visiki, tukafyatua matofali, tukajenga. Sharika zote zilizosaliwa zimetoka katika Ruanda hii. Tunamshukuru Mungu kwa kufika kwa siku hii ya leo ambao Mungu amejibu maombi yetu. Maana tumepata shida mno. Tumehangaika huku na huku, lakini hatukupata chochote kile cha maana. Kwa siku hii ya leo tunamshukuru Mungu. Konde inarudi kwetu, Konde ambao ni Konde halisi.
Zoezi hili nimefurahia sana, maana tumesumbuka na hiyo kwa muda mrefu sana. Tumesumbuliwa sana kufikia hapa, hatukutegemea. Tunamshukuru Mungu aliyetufikisha mahali hapa kwamba vitu vihamishwe, ni mali ya KKKT, viende mahali pale vipo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana kufikia hatua hii ya kufikia makubaliano mpaka vyombo kurudishwa vilikotoka. Tunamshukuru Mungu sana.
Kukamilika kwa zoezi hilo kunahitimisha marumbano yaliyodumu zaidi ya mwaka mmoja mara baada ya kuhamishwa makao makuu kutoka Tukuyu na kuyaleta Mbeya na sasa kuyarejesha tena Tukuyu na kufanya mabadiliko ya askofu. Kutoka hapa usharika wa Ruanda, kwa niaba ya Joseph Mwesango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.